Katika kipindi tajwa cha Julai mpaka Septemba, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imefanya ukaguzi wa miradi minne. Lengo ni kujiridhisha iwapo fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo zinatumika kadri ilivyokusudiwa na kwamba kunakuwa na thamani ya fedha katika hiyo miradi, value for money. Miradi hiyo ni mradi wa ujenzi wa stendi kuu ya mabasi uliopo shule ya Tanga katika manispaa ya Songea. Huo ni mradi bado unaendelea, wenye thamani ya shilingi bilioni 6 na milioni 189 na laki tatu na elfu arobaini na 930. Pia tulifanya ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa machinjio ya kisasa wenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 216 na laki mbili na elfu thelathini na saba na mia tatu na themanini na mbili senti arobaini. Huu upo katika shule ya Tanga katika manispaa hii ya Songea. Mradi mwingine wa ujenzi ni mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Madaba, huu uko kule Madaba, ambao unaendeshwa kwa awamu. Awamu tulikuwa tunafuatilia ilikuwa ni awamu ya kwanza, ambapo katika mkataba wa awamu ya kwanza inahusisha ujenzi wa ile floor wanaita jamvi na nguzo wenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 493 na elfu tisa na mia nne na tano. Na mradi mwingine uliokaguliwa ambao ni wanne huu sasa ni mradi wa maji wa Madaba wenye thamani ya shilingi milioni 748.
Namna mlivyokagua, kuna viashiria vyovyote vya rushwa ama ujenzi upo chini ya kiwango au umebaini nini baada ya kwa sababu sasa hivi masikio, macho ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma ni kuhakikisha kwamba wanapata machinjio ya kisasa na wanapata stendi ya kisasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate ufafanuzi, mlivyofanya uchunguzi au mlivyofuatilia, mmegundua nini kwenye hiyo miradi?
Mimi ukiniuliza mradi upo, upo. Mradi uko hai, unaendelea kujengwa. Tuliukagua kipindi hicho Julai Septemba, na hata juzi tena nimepita tu kuona kwamba mradi unaendelea au umesimama. Nimekuta watu kazi zinaendelea. Lakini kama kuna vitendo vya rushwa ndio pale sisi tunafuatilia.
Ilionekana mkandarasi analalamika kwamba mradi umechelewa kwa sababu manispaa walipeleka ramani ya Lindi ambayo kijiografia inatofautiana na Songea. Kwa hiyo eneo halikuonyesha kama kuna kuchimba. Kwa hiyo baadaye ikaonekana kuna kuchimba. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile iliongezeka kazi. Swali langu sasa, ninyi kama PCB hamuhusiki na ucheleweshwaji wa mradi. Je, msingeisaidia serikali kwa kuibua vitu ambavyo vingeweza kusaidia fedha za serikali zikatumika vizuri?
Yale yaliyokuwepo mwanzoni yaliyolalamikiwa yalifikishwa mpaka kwenye mamlaka ya manunuzi. Ikaona taratibu zimefuatwa, huyu mtu anastahili. Sasa mimi nisilisemee zaidi kama mamlaka husika imesema anastahili. Labda kama kuna tuhuma ya rushwa yenye uthibitisho, hapo sasa sisi ndio tunapoweza kushughulikia. Ni kweli ule mradi upo, hata mkienda mnaukuta, na ni mradi mkubwa. Mimi binafsi naweza nikasema ni mradi mzuri, na waliopita kuona wanaona mradi mzuri. Tulichokibaini ni kwamba mradi umechelewa kukamilika.